Tunakushukuru asubuhi ya leo. Tazama Bwana, imekupendeza kutupatia uhai na hata kutupatia nafasi tukaweze kuingia kwa nyumba yako kukumbuka jinsi mwanawe Yesu Kristo alivyopata mateso kwa sababu ya kuukomboa ulimwengu. Nasi tuko mahali hapa kushiriki na hata Bwana kukumbuka yale yaliyompata mwanawe Yesu Kristo. Bwana, ni wakati wa neno lako. Neno hili Bwana ndilo lilifanya Bwana injili yako ikapate kuendelea, na ndiposa mpaka sasa neno lako linaendelea. Bwana Yesu, tutumie kama chombo chako tunaponena na roho hizi ambazo umezileta ndani ya kanisa lako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu asubuhi ya leo, ikiwa siku ya leo ni ibada yetu ya Good Friday ama Ijumaa njema, ni kwa sababu ya kukumbuka mateso yale Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyapata alipokuwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona anakuwa na safari ndefu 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 kwa sababu ya kutupenda, kwa sababu ya kutukomboa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo mimi sitahubiri peke yangu.
Amen.
Leo sisi sote watu wa madhabahuni tutakuwa tunahubiri. Tumesomewa injili hapo ikitupa mwelekeo yale matukio yalivyokuwa na vile maneno yanavyoendelea, na tunapoenda kuanza mahubiri yetu tunaenda kupokea katika kituo kile cha kwanza ambapo tunaona Yesu anahukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tunataka kushukuru Mungu. Kuna vituo vya njia ya msalaba na hatua ya kwanza ni Yesu akihukumiwa auawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika picha hili nataka tuitazame tuone vile Mungu ameweza kutulia akingoja ahukumiwe kwa ajili yetu wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hapo kwa hiyo hatua ya kwanza Yesu ametulia akingoja ahukumiwe. Ni nini tunajifundisha kama Wakristo? Ya kwamba tunapaswa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wengine tunajua kujibu sana, lakini tunaona hapo kwenye picha tunaonyesha kwamba Kristo akiwa tayari hata ahukumiwe alionyesha unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alionyesha unyenyekevu hata kama anajua ya kwamba ataenda kuhukumiwa. Yesu anatufundisha ya kwamba sisi kama Wakristo ya kwamba tuendelee kuvumiliana. Tunajua kuna wengine wako tu tayari kukusaliti hata bila makosa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hapo ametulia, wanamhukumu, watamsaliti yeye, na hakuna, kulingana na Biblia inatuambia kwamba hakuna dhambi lolote ambaye Kristo alifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi wa Kristo kuna watu wengine tu wako pamoja na sisi, ni jirani yako, ni mwenzako, lakini anaweza kukusingizia kwa mambo mengi. Tumesingiziwa kwa mambo mengi katika maishani mwetu ya kwamba tumetenda hili na hili, lakini katika picha hii tunaambiwa ya kwamba Mungu anaenda kuuawa. Yesu anapoenda kuuawa ama kuhukumiwa kuuawa, hakutenda jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo Mungu anatufundisha kwamba katika hii hatua ya kwanza tuwe wavumilivu. Mungu mwenyewe atatutendea na Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kituo cha pili ni Yesu anajitwika msalaba. Tunavyoona kwenye picha, Yesu mwenyewe amebeba msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Amebeba msalaba akijua ya kwamba ataenda kuhukumiwa, atapikwa vijeleti, atawekwa kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatufundisha nini kama Wakristo kupitia hii hatua ya pili? Ya kwamba kuna misalaba zetu kama binadamu Wakristo, wazazi hasa katika familia.
Kuna misalaba ambayo tunapaswa kubeba sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Iwe wazazi tuna misalaba katika familia, iwe ni watoto wetu. Tunajua katika karne hizi watoto wamezidi kusumbua sana, lakini Biblia inasema hiyo ni msalaba wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe ni mume wako, ni mke wako, ni msalaba ambaye unapaswa kujitwika wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nilisema ile siku ya kwamba wacha kutangaza tangaza maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua kwamba ataenda kuuawa katika msalaba, akajitwika akasema nitabeba mwenyewe. Alivumilia katika rohoni, najua alikuwa analia kama binadamu. Nasi sisi pia kama Wakristo kuna misalaba ambazo tunapaswa kubeba kama familia, kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mchungaji wetu ametubebea msalaba kama kanisa, kukaa kwenye pengo kwa ajili ya kanisa kutuombea. Ni msalaba ambaye alisema atabeba. Bwana Yesu asifiwe. So katika kituo hichi cha pili tunaona Yesu mwenyewe amejitwika msalaba wake.
Amen.
So kama wazazi ama wahudumu ama Wakristo, Mungu anasema kuna msalaba ambazo tunapaswa kung'ang'ana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka iweze kufanikiwa. Tunajua Yesu alipobeba haya, kwa sababu ilijua ni yeye mwenyewe atabeba. So kama Wakristo, Mungu aweze kutusaidia sana tubebe msalaba ambaye inatukabili katika maishani mwetu, na Mungu awabariki.
Kituo cha tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza.
Tuelezee kwa nini Yesu anaanguka.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliweza kuanguka na msalaba. Kwa sababu gani? Saa zingine msalaba ilikuwa mzito kwake. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ulikuwa mzito sana, akaweza kung'ang'ana. Mwisho katika hii hatua ya tatu naambiwa kwamba Yesu anaanguka mara ya kwanza. So kama Wakristo tunajifundisha nini katika hii hatua ya tatu? Yesu anapoanguka mara ya kwanza. Kama Wakristo kuna mizigo ambayo tumetwika, kuna msalaba tumesibeba ambayo zinakuwa mzito kwetu, mpaka inatukuta kama Mkristo unarudi nyuma, unaanguka chini. Lakini katika hii hatua ya tatu, Yesu alipoanguka, Biblia inaendelea kusema kwamba hakupaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kuinuka tena na akaendelea na safari. Hata sisi Wakristo, neno la Mungu inatuambia kwamba hata kama tukibackslide, umebeba mzigo mpaka imekuzidi nguvu, neno la Mungu inasema ya kwamba endelea kusimama na uendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie nyuma, hata kama maisha iko ngumu namna gani, mtegemee Kristo katika maisha yako. So kama msimu huu ya Good Friday, Mungu anasema tunapoanguka usipaki pale pale, inuka tena, inuka tena kama Mkristo. Mwambie Mungu, natubu, natubu makosa ambayo nimeenda kinyume mapenzi yako. Tumelalamika, msalaba imekuwa mzito, tumelalamika, watoto wanatusumbua, afadhali hata wakufe. Tumenena mambo machafu juu ya maisha yetu, maana msalaba imekuwa mzito. Lakini leo Mungu anasema alipoanguka aliinuka na kuendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika kituo hichi Mungu atusaidie tuinuke tena, tuenende katika vile Mungu tufae mifano ya Kristo ya kwamba alipoanguka kwa mara ya kwanza aliinuka na akaenda tena. So kama kanisa tusimame. Kama unajua kwamba ulianguka, msalaba imekuzidi, Mungu anatutia moyo ya kwamba tusimame tuendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo kuna kituo cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Katika kituo cha nne Yesu anakutana na mama yake. Tuangalie picha hiyo. Yesu anakutana na mama yake.
Yesu anakutana na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kituo hichi, wakati wengine kama wewe, ni nini tunaweza kusoma? Ya kwamba kila familia kuna wazazi. Wakati huu Yesu mamake anamwambia ya kwamba usiniangalie mimi, mwangalie mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Katika kituo hichi ya kwamba Yesu anapokutana na mama yake, kama sisi pia tukiwa mandugu na wadada, wazazi, Mungu anasema tukumbuke wanao. Bwana Yesu asifiwe. Tuwalilie hata kama mzigo iko namna gani, iko mzito namna gani, msalaba ambao umepewa mahali pale. Yesu Kristo tunakutana ya kwamba alipokutana na mama yake alimhurumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuhimiza kwamba kama Wakristo tuwe na huruma kwa wenzetu, especially the family members. Tumekaa na wenzetu, tumekaa tukasema hao ni vile wanakaa namna hiyo. Lakini katika kituo hichi cha nne, anapokutana na mama yake, tunamwona kwamba anamhurumia, tena anamkumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Anamkumbatia. Tunajua kwamba hata iwe namna gani, Biblia inasema, sisi tunaambiwa kwamba heri panya ya unaomjua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu wako wanakaa namna gani, ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Uwakumbatie jinsi walivyo. Kama unaweza kuwasaidia mahali unaweza saidia. Bwana Yesu asifiwe. Ili maandiko itimilike jinsi tunaona Yesu mama yake akimkumbatia Yesu, anamhurumia. Ile msalaba imekuwa mzito, lakini anasema ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Anamtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutiane moyo kama Wakristo kwenye kanisa. Mungu aweze kutusaidia katika msimu huu Yesu anapoelekea msalaba kwa ajili ya makosa yetu. Tunajua kwamba aliteswa kwa ajili yetu. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba hakuna dhambi alitenda ili sisi, wewe na mimi tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. So katika hii hatua ya nne, Mungu wetu aweze kutusaidia kama familia, tukumpatie wenzetu, tusiwatupe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe huruma nao, tuwapende jinsi walivyo, maana ni watu ambao tumehusishwa kwa pamoja, na Mungu awabariki.
Tunaenda kituo cha tano. Katika kituo hiki tukisoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 23 aya ya 26, tunaona na walipokuwa wakimwondoa walimkamata mtu mmoja Simioni Mkirene aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kituo hichi tunamuona Simioni Mkirene ametoka shambani, anaenda kwake nyumbani. Katika hali hiyo anashikwa kwa ghafla na anaambiwa amsaidie Yesu Kristo. Hii inatufundisha nini katika maisha yetu kama wanadamu? Ya kwamba tunapokuwa katika hali hii ya kuishi, tukue na huruma, tuhurumiane, tukaweze kusaidiana misalaba kupitia kwa maombi, kupitia kwa kusoma neno la Mungu, kupitia kuwa na ushirika na wengine, ili tukapate kumwona Kristo katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Simioni Mkirene hakuwa ametarajia kwamba atakutana na tukio hili la Kristo. Kwa hivyo tukaweze kusimama katika maisha yetu tukiangalia wale ambao wanaoteseka. Usiseme yule ni hali yake, apambane na hali yake. Kristo alisaidiwa. Na wewe je? Ni watu wangapi wamekusaidia? Ni watu wangapi wamesimama na wewe? Kwa hivyo hii inatufundisha katika ulimwengu wa rohoni na ulimwengu wa ndani zaidi, tukapate kuwa watu wa kusaidia. Haleluya.
Amen.
Tunaenda katika kituo cha sita ambako tunaona Mwanamke mmoja anaitwa Veronica anatoka na nguo yake nyeupe. Njoo ushikilie kitambara kizuri, Mama Mtongoi, to demonstrate. Haleluya.
Amen.
Si mnakiona vile kilivyo keupe? Anatoka nacho, anatembea mbele na anaenda anampangusa Yesu majasho, damu zile zilizokuwa zinatoka. Na katika hali hiyo tunaona kimiujiza alama ya Kristo inabakia katika kitambara hicho. Haleluya.
Amen.
Tendo hilo la huruma, tunaona alama hiyo ya chapa ya Kristo inabakia katika kitambara kile. Mama yule Kristo alimweka alama, na mpaka leo yasemekana kitambara hicho kimehifadhiwa, vile wanathiolojia wanavyosema. Inaonyesha nini? Kristo anataka tuweke alama kwa wale ambao wanapitia vipindi vigumu. Ndiposa kila nikikaa hapa natembea kwa wazee wangu wa kanisa, nawaambia ninahitaji food bank, ninahitaji nguo, ninahitaji hili na lile. Na tunaona tendo hili liliweza kuwa la baraka katika maisha ya Veronica na kwa Wakristo na kwa wamama wote. Wamama hoye!
Oe.
Mko hapa kanisani, ni alama gani unayofanya kwa jirani na kwa wale watu ambao wanaokuzunguka katika maisha yao?
Tupo.
Huyu aliweza kushika damu za Yesu, aliweza kushika majasho, aliweza kufanya yale yote ambayo yalitakikana kuweza kumtendea mtu anapokuwa anapitia kipindi kigumu. Unapita pale, unaona katika dirisha ya mwenzako kateni imekatika katika, nguo zile anavaa ni matambara, chakula kile anakula sicho, wewe kwako una karanga. Bwana anasema tutiwe na matendo kama vile Veronica. Haleluya. Katika kitabu cha Isaya 40, kitabu cha nabii Isaya chapter 53 starting from verse 1 verse 4 to 8, neno linasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Hakika anaye amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana amemweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo amepelekwa machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kwa kuhukumiwa aliondolewa na maisha yake, na ni nani atakayeyasimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamwona Kristo anaanguka katika mara ya pili. Anapoanguka katika mara ya pili, inatuonyesha katika safari yetu ya wokovu, kama sisi wa Kristo tuna backslide mara kwa mara, tunakengeuka.
Na kuziacha njia za Mungu katika maisha yetu. Jua ya kwamba unapoanguka, Yesu pia alianguka, lakini yeye hakubakia chini, bali aliendelea na safari. Ni mambo gani yale yanayokufanya wewe uanguke katika maisha yako na katika safari ya wokovu, katika hali ya kueneza injili ya Bwana? Ni jambo gani ambalo linalokufanya uanguke? Unapoanguka usibakie mahali pale, bali kimbilia, inuka, uendelee na safari. Maana hivyo Kristo ndivyo alivyofanya, na safari bado. Mambo haya ya safari ya wokovu, tutatembea na misalaba, tutatembea na yale mazito na magumu yale yaliyowekwa katika maisha yetu, na katika hali hiyo mwisho mpaka mwisho wa dawari. Haleluya!
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwema katika maisha yetu. Msiboeke, lakini ni mpaka tusemezane kwa sababu ya kutambua matukio yaliyompata Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tena katika kituo cha 8 tukisoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 23 aya ya 27, tunaona mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa walijipiga vifua na wakiomboleza. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona safari hii hakuwa peke yake. From the word go, kuanzia kituo cha kwanza aliendelea na watu wale, na wale namba kubwa ile iliyokuwa ni wale watesi wake Mafarisayo na wanasheria na walimu wa dini wale waliomkamata ili asulubiwe, na wanawake walikuwa wanafuata nyuma. Hili linatuonyesha nini kama sisi kama wanawake? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunatakikana tuwe mstari wa mbele, sio kuketi pale nyuma. Wewe mwanamke uliye sasa katika karne hii, wale wamama wakati ule walikuwa mstari wa mbele kutembea na Kristo, kufanya, kuona mpaka mwisho vile matukio yatakavyokuwa yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nayo inatufundisha kwamba tuinuke. Mahali umekaa kama parcel iliyoposta, unatakikana uinuke kama mwanamke ukaweze kueneza Injili. Usiseme kazi hii ni ya mwinjilisti, usiseme kazi hii ni ya kasisi, usiseme kazi hii ni ya wazee wa kanisa. Wamama walijumuika nao wakimlilia, akawaambia msinililie, bali mkaweze kumlilia Bwana, maana mkaweze kulilia nafsi zenu na watoto wenu. Maana pale mbele kulikuwa na vile Yesu alivyokuwa anawaambia kwamba Jerusalem kutaenda kuwa na mtingisho, kulikuwa na uharibifu utakuwa kuwa mbele, na ule mtingisho ulikuwa ukaweze kudhuru watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama, tuache tabia ya kulia, bali tukawe ni watu wakakamavu walio na uhodari. These women, they risked their lives. Kumbuka maskari wako pale, kila aina ya watu, lakini walikuwa pale pale tu wanatembea wakitenda neno la upendo kwa ajili ya kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kituo cha 9.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi katika kituo cha 9 tukiangalia katika kituo cha 9, tukiangalia katika kitabu kile cha Zaburi 27 mstari ule wa kwanza hadi wa 3, inasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Jeshi lijapopanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Bwana Yesu asifiwe. Katika kituo hiki cha 9, ukiangalia picha hii tunaona kwamba Yesu Kristo alianguka mara ya tatu. Na hii inaashiria kwamba mara nyingi tunalemewa na mambo ambayo yanatuzonga katika maisha, na hivyo basi inafika mahali tunazimia kwa sababu ya yale ambayo tumeweza kuyabeba kama wanadamu. Kuna mengi tunayoyabeba, inafika mahali tunachoka, tunaonekana kwamba haipaswi kupitia hayo, lakini kupitia haya kwa ajili ya Kristo alivyoweza kuubeba msalaba huu na hata kufikia mahali ya kuweza kukosa nguvu na kuanguka, inaashiria kwamba wakati mwingine sisi wanadamu tunafika mahali tunachoka, na hivyo basi tunakata tamaa katika maisha. Lakini ijapokuwa vita ni vingi, neno la Mungu linasema ya kwamba hata watenda mabaya wanapoinuka, wewe mtu wa Mungu endelee kumtumainia Mungu. Ni kwa sababu katika kuanguka kwake Yesu Kristo tunaashiria kwamba aliweza kusimama tena, na aliweza kusimama na hata mwisho akauona utukufu wa Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Tunayabeba mengi kama familia. Wewe ukiwa baba, ukiwa mama, unayo mengi ambayo umeyabeba. Wakati mwingi tunachoka. Mke anaweza choka kwa mume wake, mume anaweza choka kwa mke wake, na hayo ikatuona kwamba tukakata tamaa, hata watu wakawa hawana amani. Lakini katika hayo, wakati ambapo unachoka mpendwa, hapo ndipo unaweza kumwita Mungu zaidi na kusimama, na wewe utaweza kuona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hii inaonyesha kwamba tuvumilie mambo yote tunayopitana nayo. Ni kwa sababu katika safari hii tutapitishwa kwa mambo mengi, tutafika mahali tutachoka, lakini tusikate tamaa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kituo kile cha 10, nataka kuwasomea mstari huo unaambatana na hicho kituo cha 10. Kituo cha 10 tunasoma katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu 19. Basi tutasoma kuanzia mstari ule wa 23 hadi 24. Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatwaa mavazi yake wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake na kanzu nayo. Basi kanzu ile pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusipasue, lakini tupige kura iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kituo hiki cha 10 tunaona Yesu Kristo anavuliwa nguo na tena akapewa kinywaji cha divai iliyochanganywa na nyongo.
Hii inaashiria aibu, inaashiria mafadhaiko tunayopitia kwa ajili ya kusalitiwa katika maisha yetu. Katika neno tulilosomewa, Yudas alimsaliti Kristo, lakini naye Petro akamkana Kristo. Kuna tofauti ya kusalitiwa na tofauti ya kukanwa, yaani kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema usaliti hapa tunaona kwamba wakati Yesu Kristo, yani Yuda alipopanga kumsaliti Kristo, neno linasema ya kwamba Yuda alikuwa amemjua Yesu Kristo zaidi, tena alikuwa anajua kule mahali walikuwa wakienda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo huyu alikuwa ni mmoja wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kusalitiwa, utasalitiwa na mtu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza salitiwa na mtoto wako, unaweza salitiwa na bwanako, unaweza salitiwa na mke wako, unaweza salitiwa na rafiki yako wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusalitiwa, huwezi salitiwa na mtu ambaye hakujui. Bwana Yesu asifiwe. Neno linapokuja kusaliti, linakuja kwamba linakuja kwa mtu wako wa karibu. Na hivyo mtu huyu ambaye tunapitia maumivu mengi katika maisha yetu kwa kusalitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maumivu tunayopitia ni kwa ajili ya kusalitiana. Watu wengi wanapitia maumivu kwa sababu ya kusalitiwa. Wanasema, mbona umenifanya hivi na unajua wazi nilikuwa ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini hukuniambia na ulikuwa unayo haya? Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mambo yanatokea katika maisha yetu kwa sababu tunaficha mengi. Unaweza kuwa na mtu wako wa karibu lakini akakuficha mengi. Historia yako na yake ikawa vitu viwili tofauti. Ikafika mahali ukaja ukagundua mambo, ukabaki ukimaka, ukasema wa kumbe nilikuwa na we all these years lakini sikujua haya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakaa na mtu lakini hujajua yale anayokuwazia. Bwana Yesu asifiwe. Hauyajui yale anayopanga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapanga south, yeye anapanga west. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnakutana north. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ndiyo mambo, yani haya ndio yanaumiza watu wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yani maumivu makuu katika maisha kuliko kusalitiwa. Waliosalitiwa wanaumia, hata wengine hupoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hujitia kitanzi, akasema kama ilikuwa ni hivi mimi basi kwisha naenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usife kwa sababu ya kusalitiwa. Yesu akisimama hapa aliyabeba maudhi yote na aibu yote na dharau yote kwa kusalitiwa, lakini haya aliyabeba kwa sababu Mungu atukuzwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe na mimi, japo kuwa tutakuja kusalitiwa na kuingia katika mashimango mengi, basi tuendelee kusimama katika Bwana tukijua kwamba kusalitiwa, yani Yesu alisema haina budi nyinyi kupitia haya. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu alisema hivyo? Hata jinsi ulivyo unajua kwamba ulisalitiwa wapi. Saa hii unajiuliza uliza hivi, na kweli hii ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye hajasalitiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana maumivu ya kusalitiwa.
Amen. Amen.
Nikianza kukuuliza historia yako, utaniwekea hadithi ya yale uliyoyapitia kwa mtu ambaye ulimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mwandani wako wa karibu, ukasema mimi sikujua, hata nilikuwa nimerelax, nilikuwa najua nimefika, kumbe ulikuwa hujafika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari bado hujafika bado.
Bado
Ukifika utafika kwa nani? Kwa Yesu.
kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Petro akamkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukana, mtu anaweza kukana kitu ni kwa sababu ya pengine kuavoid kuingia katika shida ama kujiepusha na mambo. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu Petro alimkana Kristo kwa sababu aliona yale Kristo anayopitia, naye akasema mimi nikikubali kwamba ni mmoja wao, huenda nikaingizwa katika hali anayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule anayekukana ni mtu ambaye saa zingine anaangalia ile results. Bwana Yesu asifiwe. Nijapo kusema ndio, Itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe uko na rafiki yako ni mwovu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kafika mahali rafiki yako ameiba, umeambiwa huyu basi ni mwizi, na yeye mwenyewe akasema basi mimi niko na rafiki yangu hapa ni Fondo, nitakubali? Bwana Yesu asifiwe. Uko katikati ya watu na ananyosha mkono anasema mimi niko hapa, lakini rafiki yangu ni fulani na yuko karibu kuwekwa tairi. Wewe unafikiri utakubali wewe? Utamkana rafiki yako waziwazi useme Bwana mimi sikujui wala hata jina lako sijui ulipata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo ambayo Petro aliona akasema, hapa nijaposema mimi ni mmoja wao, huenda nikakula kichapo kile anachokula Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akasema polepole, mimi simjui mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo, mtu anaangalia yani yale yatakayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatujui kama kweli Petro angekubali kwamba yeye ni mmoja wao, basi pengine hangefanywa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunakubali kwamba ni mmoja wa Yesu pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii sisi tunasema sisi tu pamoja na Bwana ni kwa sababu kuko shwari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika dhoruba uko radhi kumkana mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mshiriki mwenzako umeshikana naye, ameshikwa na mambo pale. Anasema mimi ni mshiriki wa Kwa Punda ACK. Unaangalia hiyo kesi imemkabili, unajua hapa nikisema mimi ni mmoja wao ambaye tunataka hao watu wa Kwa Punda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hili kanisa ndio tunatafuta linaonekana na watu ambao hawafai. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiwa pale kama mwana Kwa Punda, amini usiamini, utaweza kusimama useme huyu si mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unalinda jina ACK Kwa Punda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona kama ukisema ni hivyo kweli, tambua basi hata wewe ingia ndani. Ni mmoja wa wale tunaowatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kituo cha 11. Katika kituo cha Luka 11 tutasoma katika kitabu cha Luka 23 kuanzia mstari wa 33 hadi 34. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakiyapigia kura. Bwana Yesu asifiwe. Katika kituo hiki cha 11 tunaona kwamba Yesu asulubiwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asulubiwa msalabani kuyabeba madhaifu ya ulimwengu wote, kuyabeba dhambi za wanadamu ulimwenguni kote. Hii inaashiria nini? Mambo yale ambayo tunapatana nayo haina budi mengine kuyavumilia hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haina budi, hatuna njia ya kuepuka, bali kuinua utukufu wa Mungu ni kukaa katika hayo hadi Mungu aweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mambo mengine ni mazito, lakini katika uzito yalivyo hatuwezi kutoka katikati yake pasipo sisi kukaa ndani yake hadi utukufu wa Mungu udhihirike. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale tunaambiwa ya kwamba tuweze kunyenyekea, kwa sababu Yesu alinyenyekea hadi mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuachilia mambo mengine, kwa sababu tukiwa jinsi tulivyo tunaweza kuchukua uamuzi ya kuacha mambo mengine, lakini tunapoyaacha huweza yakaacha madhara makubwa kushinda kuvumilia ndani yake hadi kuona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tunaweza sema mimi naweza kuachana nayo, lakini je, ile hasara na ile madhara utakayoleta baada ya kuachana nayo ni kubwa kuliko kusema wacha nikae ndani yake hadi utukufu wa Mungu udhihirike. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa dereva haushuki wakati gari linapokuwa linayumba, utang'ang'ana nalo mpaka ulisimamishe salama. Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana ukiwa dereva ambaye umejiamini ukae katika hali ya steering yako ukitulia, hata dhoruba za barabara zinavyovuma mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Inataka tuvumilie mengi, inatakikana tuweze kuyabeba mengi, tusiweze hata ijapokuwa tutafika kiasi ya kwamba mambo hayo yametupeleka chini zaidi, kama Kristo alivyosulubiwa na mambo hayo, lakini tunakaa katika hayo hadi utukufu wa Mungu uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengine tunapoyavumilia na kuyabeba, kuja ushindi na watu wakaona utukufu wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiondoka, inaitwa kuquit, tuonekana kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa huyu hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mara nyingi tukiwa unaulizwa una experience ya miaka mingapi kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo mengine haulizwi experience. Experience unapata kule kule ambako utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yanaweza kukufanya in the time unapata experience ya hayo, utabeba mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo hayo utaona kwamba sasa ndo unapata experience, wewe unataka kuquit. Bwana Yesu asifiwe. How will you get the experience kama wewe unataka kutoka kwa hiyo line? Mpaka ukangane ukae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua mnajua hata sisi tukiwa wanandoa tunapitia mambo mengi, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanandoa gani hana changamoto? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana changamoto bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana mlima wake ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana dhoruba yake inayomchapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo yako bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko nayo. Ukiona tunajifunika shuka moja, wewe tuulize mambo yetu utajua. Bwana Yesu asifiwe. Hizi shuka zinaficha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutaweza kubwaga shuka zetu tuanze kuambia watu basi ndivyo tulivyo hivi. Hapana, tunavumilia ndani kwa ndani mpaka kitu kisimame. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unalia pale pale, oh, ndani ya shuka lako. Hutaki watu wasikie kwamba wewe unalia. Ukitoka nje unacheka. Bwana Yesu asifiwe. Mamake fulani unatoka unafuta machozi. How are you? Unacheka cheka. Bwana Yesu asifiwe. Mnawakaribisha watu kwa furaha, lakini umetoka kulia huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unawaweka hapo, unawaambia kaeni, unacheka, bwanako anakuja pia anacheka, hata yeye pia hata onyesha kwamba mmekuwa mmefarakana. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wanapikiwa chakula, anasema watu wanapendana wewe. Kumbe alikuwa analia huko ndani huko. Wangekuja kwa dirisha ndio wangesikia oh, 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 oh. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo yapo. Siku hizi tuna fake relationships. We just smile kuonyesha watu we are just one thing but we are just different thing. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hiyo unajua. Hata mwanaume anaweza kabisa, akiona mwenzake anaambia, oh, it is all well. Sema niko sawa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwa sababu amegundua siri ni kukaa kwa hayo mambo bali utukufu wa Mungu uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri ukitembea kutangaza tangaza mambo yako utapata ini msaada. Hakuna msaada utapata, msaada ni kwa Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo unavyoendelea kutangaza mambo yako, Bwana Yesu asifiwe, ndio unazidi kuongeza shida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulia na mambo yako, mdomo wako utakupeleka mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ule unaenda kumwelezea na yake, hata anamwelezea huyo baba yake nimepigwa kabisa. Haleluya! Kama kuna kitu kigumu kabisa duniani ulimwenguni kote ni ndoa. Sijui ilitwaje ndoa, sijui ni ndoa. Nafikiri nitafanyia utafiti zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Una ndoa. Na ikaitwa ndoa. Taisoma vizuri, taangalia angalia mahali. Unanaswa hautoki wewe. Mwenyewe umekiri, umesema nitaenda kwa kifo na tabu. Tabu zikija we uzitaki. Umeapa mwenyewe hapa kwa madhabahu, nitakupenda kwa tabu na raha. Unasema hayo tena, kasisi anarudia na wewe unasema hapo. Lakini tabu ndo hazituzitaki huko kwa nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Zinapokuja ndio unasema mimi natoka katika hii ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tubaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu mzuri katika ndoa. Mzuri ni Yesu peke yake. Haleluya. Hata ukiona mwenzako yapendeza muulize. Bwana wewe ni vipi? Unaambia haya ni mavazi huku nje, lakini huko ndani tunatatizana hata ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wanavyotutazama nje tukitoka sivyo vile tunavyoishi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kituo cha 12. Kituo hiki cha 12 tunaona Yesu Kristo anakufa msalabani. Yesu Kristo anakufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inaashiria nini? Tudumu hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kutoka. Haleluya. Yale tuliyoyabeba, ndugu dada, wacha tuvumilie nayo hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni atatupatia neema na rehema zake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wakati Yesu Kristo alipokufa msalabani, tunaambiwa kwamba tetemeko kubwa lilitokea sana mahali pale, na giza likaingia ulimwenguni pote. Na ndipo hapo watu walipojua kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hangefika mahali hapa, hawangejua kwamba huyu Yesu kweli ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa tendo hili la Kristo kuvumilia hadi kuenda mwisho wa msalaba na kutoa uhai wake, dunia ikadhihirika kwamba yeye kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi katika maisha yetu tutamwona Mungu akiwa upande wetu na kuendelea kututia nguvu tunapojifunza kusimama hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbarikiwe sana.